Mtazamaji wangu, ni wakati mwingine mwafaka na kukaribisha hapa kwenye mtandao wako nambari 1, Darubini ya Siasa hapa Double Vision TV. Mpenzi mtazamaji, kuna matamshi yaliweza kutamkwa naye Steve Mbogo, mwanasiasa wa hapa nchini Kenya na pia mfanyabiashara hapa Nairobi, ambaye aliweza kusema kwamba Raila Amolo Odinga hawezi akashinda wenyekiti wa African Union Commission kamwe, na akaweza kusema kwamba iwapo Raila Odinga ataweza kushinda kiti hicho, basi anataka atampatia zawadi ya shilingi milioni 10. Akasema ya kwamba milioni 10 ni pesa kidogo sana kwake Raila Odinga, lakini ataweza kumpatia, na akaweza kupeana sababu ambazo zitafanya Raila Odinga aweze kupoteza kiti hicho cha African Union Commission chairmanship. Tumsikize kisha tuendelee.
Fellow Kenyans, Steve Mbogo hapa. Now today I want to make a pledge, and I'm very serious about it. Today in this holy month of Ramadan, I pledge that if Raila Amolo Odinga gets the AU Commission seat, I will give him 10 million shillings. I repeat, I pledge that if Raila Amolo Odinga clinches that seat, I will give him 10 million shillings. I know it's small money to him, but not to many Kenyans. I'm saying that because I am very sure, 100% sure, that Raila Odinga will not clinch that seat. You see, the biggest problem is that today, wajinga waliisha Kenya. And I'm saying this because of facts. Now, Baba Raila Amolo Odinga, the people around you and the entire Kenya Kwanza brigade is lying to you. There's a wise man that said, when you see your enemies or your opponents rejoice or celebrate you, then you should understand that that is the beginning of the end of you. Now, when you go to facts, Baba, for you to clinch that seat, you need a minimum two-thirds of the total votes in Africa. Any person who's keen with African politics, you understand and you're fully aware that approximately 49 out of 54 African countries today are pro-Russia, pro-China. And all these countries are not going to support someone who comes from a country that is pro-West. For you to convince the Anglophones will be a bit easy. But when you talk of the southern part of Africa and the western part, the Francophones, who have fully retaliated from the West, believe me, they're not going to vote for you. Remember, they also have their own candidates. The South, they have their own candidates. East Africa, there are about 7 of them. So, Baba, these people are lying to you. And if the reality is they're either lying to you or you're part of this game. But it is very sad that the same card that was played with the BBI agenda is the same card that is being played now. Baba, these people will keep you busy for the next 1 year. You'll be busy campaigning. And when you lose next year, the same people will come and tell Kenyans, tulijaribu kusaidia huyu mzee na ikashindikana. Let me tell you, by that time, the entire brigade of Azimio will be torn apart. As we all know today, the Azimio brigade has started fighting in itself just because of this issue. Your real soldiers, the people who've always fought for you, and I'm speaking as your son and you being my mentor and once my party leader. The entire BBI agenda is being repeated, but in a different script. They will waste your time. By the time they are done with you, you've lost ground, you've lost all your friends, you have to start afresh. By that time, you only have 1 or 2 years, we are back to elections. So Baba, fungua macho. And for those people who surround Raila Odinga and you keep lying to him, shame on you.
Vitu kadhaa ambavyo nimeweza kuvisikiza kutoka kwa anayoyazungumza Steve Mbogo. Kabla tuendelee, mpenzi mtazamaji, nataka nikuelezee Steve Mbogo ni nani. Steve Mbogo kwa wakati fulani alikuwa mwandani mkubwa sana wa Raila Amolo Odinga, Sasa hivi majuzi hajaweza kuonekana sana naye Raila Odinga, sijui kama bado yuko pamoja na Raila Odinga kwa sababu mwaka wa 2017 Steve Mbogo aliweza kugombea kuwa mbunge wa Starehe pale na akaweza kushindwa naye Jaguar ambaye ni mwanamuziki. Na wakati huo Steve Mbogo aliweza kuwania kiti hicho kwa tikiti ya chama cha ODM na aliweza kutumia pesa mingi sana, na tangu siku hiyo hatujaweza kumuona akiwania kiti chochote tena. Na kuna mambo kama mawili nimeweza kuyasikia hapo Steve Mbogo akiyatamka. Jambo la kwanza ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza inamhadaa Raila Odinga kwamba inamfanyia campaign na inamfanyia ile lobbying ili aweze kushinda kiti cha African Union Commission. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho alikisema kwamba serikali inamhadaa Raila Odinga. Na mimi nataka kumjibu Steve Mbogo nimwambie kwamba serikali ya Kenya Kwanza haimchezei Raila Odinga ama haimhadai. Kitu ambacho William Ruto pamoja na wandani wake wanataka ni kumuondoa Raila Odinga kwenye siasa za Kenya, ili akishaondoka basi itakuwa mteremko kwake William Ruto ifikapo mwaka wa 2027. Kwa hivyo kama kuna watu ambao wanahitaji Raila Odinga astaafu ama aondoke kwenye siasa za Kenya ni William Ruto pamoja na ujumbe wake. Kwa hivyo hapo naona kwamba Steve Mbogo ameweza kunoa. Siwezi nikasema kwamba wanamhadaa, manake wanajua kwamba wakiweza kumhadaa Raila ataweza kurejelea siasa za hapa nchini Kenya, na iwapo Raila atakuwa active kwa siasa za Kenya, basi William Ruto huenda akaona cha mtema kuni ifikapo mwaka wa 2027. Kitu kingine ambacho aliweza kukizungumza ni kwamba nchi kadhaa zimetoa watu ama wawaniaji ambao watakaobishana na Raila Odinga kwenye kuwania wenyekiti wa shirika hilo la African Union. Nataka nimwambie Steve Mbogo kwamba wakati huu ni zamu ya Eastern Africa, kumradhi. Eastern Africa ina nchi 8 nafikiri, na kwa hizo nchi 8 karibu zote zimemuidhinisha Raila Odinga kuwania kiti hicho. Kwa hivyo yale mambo ambayo Steve Mbogo anazungumza hapo ni kana kwamba hana ile information ya kutosha kuonyeshana kwamba ni zamu ya Afrika Mashariki. Nafikiri kitu ambacho kilikuwa kinamkwasa kabisa Raila Odinga ni kuna ile summit ya pale African Union walikuwa wametoa mapendekezo kwamba mwenyekiti atakayoingia kumrithi Musa Faki aweze kuwa mwanamke, lakini jambo hilo liliweza kufutiliwa mbali na sasa Raila Odinga ana nafasi mwafaka ya kwenda kuwania kiti hicho. Kwa hivyo hiyo nafikiri kwamba ni maoni tu Steve Mbogo alikuwa anazungumza, ama pia ni rumors tu. Na pia hapo mbeleni, kabla tuendelee, mpenzi mtazamaji, tunapozidi kuendelea, mpenzi mtazamaji, nitakuelezea ni sababu gani Steve Mbogo aliweza kujitokeza na kusema maneno kama hayo, mpenzi mtazamaji. Na kuna kitu alizungumzia about Anglophones, zile nchi Francophones kunradhi, zile nchi ambazo zinazungumza Kifaransa, na akasema kwamba hasiwezi zikamuunga mkono Raila Odinga kwa sababu nchi hizo mara mingi sana, kwa sababu Raila Odinga anaonekana kuwa kipenzi cha the West. The West yani ni hizi nchi kama vile Amerika na zile nchi zingine ambazo zina support Marekani. Lakini kitu kimoja Steve Mbogo hakukumbuka ni kwamba kama kuna nchi ambazo zinahitaji Raila aweze kuchukua hii nafasi ni hizi nchi za East, ni hizi nchi za mashariki, kwa sababu ukijaribu kuangalia sasa hivi nchi nyingi sana za Afrika zinafanya biashara na Asia. Hata kama pia tunafanya biashara na the West, nchi za magharibi, lakini Asia ndio tunafanya nao biashara zaidi. Na hakuna siku hata moja imeonekana kwamba Raila Odinga ana uhasama kati ya Asia, ama ana uhasama na Russia, ama ana uhasama na nchi za the West, hizi tunasema kama America pamoja na nchi zingine pale. Raila Odinga kwa mara mingi ameonekana kuwa neutral. Manake wakati alikuwa karibu na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, tuliweza kumuona akienda pale China wakiwa na Uhuru Kenyatta, wakienda kutafuta ule mkopo wa kuendeleza ile railway Ambayo ilikuwa imekwamia pale Naivasha iweze kuendelea mpaka ifike pale Kisumu. Na pia tumeona Raila mara mingi sana akiweza kuenda Marekani, ameweza kuenda Uropa na nchi zingine. Kwa hivyo hiyo inaonyeshana wazi kwamba Raila ana uhasama na the West na the East. Raila Odinga ako neutral kwa upande huo, na sehemu hizo zote mbili nafikiri kwamba zitafurahia sana Raila Odinga kuweza kuwania nafasi hiyo. Mpenzi mtazamaji, nataka nikuelezee sababu zilimfanya Steve Mbogo akaweza kujitokeza na kuzungumza aliyoyazungumza. Lakini mpenzi mtazamaji, kabla nikupeleke pale na kuomba kama unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, mpenzi mtazamaji, chukua fursa hii uweze kubonyeza alama ya subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa umesupport channel hii kwa kiwango kikubwa sana. Na kama huja comment pale chini, comment pale chini uniambie unanitazama ukiwa wapi. Kama wewe ni unaishi hapa nchini Kenya, niambie gatuzi lako ama kaunti yako inaitwa aje. Na kama uko pale nchi za ughaibuni, nielezea mpenzi mtazamaji uko kwenye nchi gani na Double Vision TV unaiona vipi mpenzi mtazamaji. Sababu ya kwanza imefanya Steve Mbogo aweze kuzungumza hivyo ni kwamba naweza nikasema kwamba ni ujio wake kwenye siasa. Tunafahamu kwamba mwaka wa 2017 Steve Mbogo aliweza kuwania kiti cha ubunge pale Starehe, lakini hakuweza kufaulu, na mwaka wa 2022 hakuonekana kuwania kiti chochote, manake alikaa kimya sana mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo huenda ikawa kwamba alikuwa anatafuta ile breakthrough ya kurudi kwenye siasa ili aweze kuwania kiti chochote ifikapo mwaka wa 2027. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya kwanza nafikiria kwamba ilimfanya Steve Mbogo akaweza kujitokeza pale. Na sababu ya pili naweza nikasema ya kwamba inaweza kuwa kwamba alikuwa anafanya tu mchezo, alikuwa anafanya tu utani ili aone wafuasi wa Raila Odinga ama nchi ya Kenya itaweza kuzungumza kuhusiana na suala hilo vipi. Ama kwa kiwango fulani alikuwa anachokoza serikali ya Kenya Kwanza aone maoni ambayo viongozi wa Kenya Kwanza watayatoa ni yepi, na maoni ambayo wandani wa Raila Odinga ama wanaazimio wataweza kuyatoa ni yepi. Huenda ikawa kwamba alikuwa tu ile kuwa poke, he was just poking their noses aone ni nini kinaendelea. Sababu ya tatu ambayo pia ni ya mwisho kwa upande wangu, nafikiri kwamba huenda ikawa kwamba amepata fununu kutoka kwa serikali kwamba wanajaribu kumchezea Raila Odinga. Kwa hiyo huenda ikawa yale ambayo anayazungumza ni ya ukweli na alikuwa anajaribu tu kuzungumza ile information ambayo amepata from the insiders of Kenya Kwanza government ili aweze kumsaidia Raila Odinga asiwaamini hao wangwana, kwa sababu kuna mambo aliyozungumza akasema kwamba ile shere ambayo ilichezewa na BBI ndio the same same Raila anachezewa hapa. Kwa hivyo huenda ikawa kwamba ni ukweli, lakini kwa upande wangu sidhani kama kuna ukweli wowote ule, kwa sababu Raila Odinga ataweza kutawazwa kuwa mshindi wa kuwa mwenyekiti wa African Union Commission na nizamu ya Afrika Mashariki. Na tunapozungumza sasa hivi nchi za Afrika Mashariki karibu nchi 6 zimeweza kumuidhinisha Raila Odinga, na nafikiri ni nchi 7 kama sijakosea. Djibouti ndio sidhani kama imemuidhinisha, kwa sababu kuna fununu kwamba Djibouti pia inataka kumtoa mgombeaji wake, lakini kuna disadvantages mingi sana kwa mgombeaji kutoka Djibouti, kwa sababu Djibouti ni nchi ndogo ambayo mara mingi sana imekuwa na mizozo ya hapa na pale na haina ile stability, na hakuna vile viongozi wa Afrika watachagua mwenyekiti ambaye anatoka kwa nchi ambayo imejawa na mizozo. Kwa hivyo hayo ni maoni yangu tu mpenzi mtazamaji, na wewe pia unaweza ukatoa maoni yako ama unielezea hapo kwenye comment maoni yako ni yapi kuhusiana na aliyozungumza Bwana Steve Mbogo. Asanteni sana, mimi ni Don Rogers.